Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye tena ustadha wetu Ustadha Sofia ambaye anazidi kutuelimisha mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la talaka. Na katika mada yetu ya leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia aina nyingine za talaka na uchanganuzi wake. Tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na talaka tofauti tofauti na pia ni vipi anaweza kuchanganuliwa, na tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Natumai mzima ustadha.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu tena.
Asante sana na nashukuru kwa ukaribishi wako kunikaribisha katika studio zetu hizi za Mahditv.
Alhamdulillah. Karibu. Naam.
Alhamdulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi na kuzidi kuwazidi kutunawirishia stesheni hii kwa sababu ni moja miongoni mwa kitu ambacho kinatuletea faida na kuelimisha jamii huko nje.
Amin. Amin, azidi kutu. Naam. Ndiyo, ndiyo, haswa wanawake.
Naam, hususan sisi wanawake.
Naam, shukran sana. Naam.
Naam.
Na tukiangalia swala zima la leo inshallah, ustadha, tulikuwa tuongelee kuhusiana na aina nyingine za talaka. Na kumbuka katika kipindi kilichopita tuliangazia swala zima la talaka, talaka ya kurejea na talaka bain.
Naam. Bain. Naam.
Sasa hizo mbili ndio tuliangalia.
Naam.
Na sasa hivi katika hii kipindi hiki insha Allah tuweza kuangalia aina nyingine za talaka na uchanganuzi wake.
Naam, za talaka.
Naam, bismillah.
Inshallah, a'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bila ya kupoteza muda, leo tunaendelea na kipindi chetu cha aina zingine za talaka, kwa sababu katika vipindi vilivyopita tuliangazia talaku raja na talakul bain, hizo tumeshamaliza. Kwa hiyo leo tutaangazia kuhusiana na talaka nyingine ambazo nazo pia ni aina mbili vile vile, ambayo aina ya kwanza ni talakul khul'i, talakul khul'i, na aina nyingine ya pili ni talakul mubaratu. Sasa tuangalie talakul khul'i ni ipi. Talakul khul'i tunaambiwa kwamba ni ile talaka ambayo mwanamke tu yeye mwenyewe aamue kwamba mimi simtaki mume. Unaona eh? Aamue kwamba mimi simtaki mume. Kwa hiyo hapa huyu mwanamke kitendo atakachokifanya hicho ndio kinachoitwa talakul khul'i. Na talaka hii tunaangalia katika hukumu na sheria za Uislamu. Ikiwa huyu mwanamke yeye mwenyewe ndo amemkataa mume, labda kwa sababu fulani, kwa sababu ya tofauti tofauti zilizokuwa tumezizungumza, labda mwanamke huyu atakuwa amemkataa mume, huenda labda aliolewa na mume akijua kwamba huyu ni mume mzuri, lakini mwisho wa siku akaja akamkuta mume labda ni jambazi. Utaishi na mwanamume kama huyo? Hauwezi kuishi naye. Labda ukamkuta mwanamume huyu ni mzinzi, yaani ni mzinifu, kwa sababu unakuta mwanamume atazini, labda wewe ni mwanamke mwema mashallah, umejistiri vizuri mashallah, huku mna sheria za ndoa yako unazichunga alhamdulillah, lakini ukaja ukakuta umeingia ndani ya nyumba, mwanamume uko ndani, labda nje alikuwa akionekana ni mtu mzuri kimandhari ya nje, lakini tukiangalia udakhili wake ndani, yani ni mwanamume ambaye labda ni muovu, mzinzi. Utakuta mwanamume yani hatosheki na mwanamke mmoja. Leo kaenda na mwanamke huyu, kesho anaenda na mwanamke huyu, kesho kutwa na mwanamke huyu, na hali wewe uko ndani ya nyumba na unamkamilishia kila kitu ambacho kama hukumu na sheria za dini, wewe kama mwanamke katika hukumu zako unazichunga kama mwanamke pale ndani ya nyumba, lakini mwanamume huyu unakuta ni mwanamume ambaye yuko na tabia tofauti, hatosheki na mwanamke mmoja, hatosheki na mwanamke mmoja. Sasa unakuta sasa hivi dunia imeharibika, maradhi haifa yamejaa maradhi chungu nzima. Maradhi unaweza ukaletewa maradhi, sijui kuna maradhi ukimwi, HIV ukaletewa na unajikuta ni mwanamke umejistiri. Niambie mwanamke wewe, unakuta wanawake wengine mashallah, unakuta unajistiri vizuri, unavaa buibui, unavaa nikabu yako, unajivaa mpaka na gloves unavaa. Mwisho wa siku mume yule ametoka nje, yani uzinzi umezidi mpaka mwisho akaenda akakuletea maradhi, anakuletea ndani ya nyumba. Unaona?
Sasa unakuta labda mwanamume kama huyu mwenye tabia kama hii, na wewe na ile heshima yako uliokuwa nayo ukaona kwamba mimi kwa heshima yangu sitaweza kukaa na huyu mwanamume. Unaona? Ama unakuta mtu mwingine ndo kama hivyo tulivyotangulia kusema, jambazi, mwanamume mwizi, mwanamume kibaka, mwanamume ananyonga watu nje akiwaibia watu vitu. Umekuja kuzikuta zile tabia ndo ziko ndani ya nyumba, anakuletea chakula, anakulisha chakula ambacho amekinunua na pesa haramu, ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi, hapendi, anachukia. Akubali mtu alishe ama alishwe chakula kilichokuwa kimenunuliwa na pesa iliyokuwa imetokana na haramu. Unaona, mwanamke kama wewe utafanyaje?
Swala gumu hilo sana tena sana, kwa sababu utakuwa huna cha kufanya tena, ukute labda hufahamu biashara anayofanya mume wako, unakuja unafahamu kwa mtu mwingine, labda mume wako alikuwa si mtu ambaye angekaa chini kuelezea mimi nafanya biashara hii, biashara hii.
Sana. Naam. Naam. Ehe.
Wengine wanahofia kwa sababu mimi nikimwambia wewe unafanya biashara hii labda atakuwa hivi, lakini mwisho wa siku anakwambia ile haramu ikizidi haramu huwa ni kama inajenga chuki ndani ya moyo, inafanya moyo unakuwa kitu kingine tofauti.
Atanikataa. Naam. Sana kabisa. Sasa ndio maana unakuta sasa hivi unakuta wana vijana wengi wakienda kuchumbia, labda anaulizwa unafanya kazi gani? Swali kama hilo ukiulizwa pia kwa sasa hivi, jinsi kwa hizi hali zetu zilizokuwa sasa hivi, kijana usione haya, usiogope. Kwa sababu mzazi anataka kujua kwamba mume wangu, mtoto wangu anaolewa na mume wa design gani, ni mume ambaye anafanya kazi gani. Na hata yeye binti mwenyewe pia akikuuliza pia hiyo si mbaya, kwa sababu kutokana sasa hivi dunia yetu imeharibika, dunia imechafuka. Yaani mtu anakuwa ana shughuli tofauti tofauti anafanya. Sasa ukijikuta mwanamume anakuwa na shughuli kama hizo ambazo analeta chakula, riziki ya haramu pale ndani, unakuta katika mambo kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali, Mtume pia vile vile hakubaliani na jambo kama hili. Kwa hiyo unakuta sasa mwanamke kama huyu katika mambo kama hayo, ama unakuta mwanamume mwingine mlevi. Ukiangalia katika vipindi, ukisikiliza saa nyingine watu wanakwambia labda mume wangu mimi akienda akitoka kazi asubuhi, akienda kazini, akirudi anarudi saa 6 saa 7 za usiku, akirudi amelewa. Wengine wanakuambia ni mwanamume yule unakuta akiingia ndani ya nyumba labda ndo kutapika. Ni hebu niambie, mtu amerudi saa 6 7 usiku, mwanamke umelala zako umejituliza, mwanamume anaingia katika hali kama hiyo.
Subhanallah. Na utakuta kuna wanawake cha kushangaza bado wako katika hayo mazingira. Yaani kuna mwanamke hataki kutoka.
Naam.
Ndo utasikia mwingine anakuambia hakuna mwanamke mvumilivu kama mwanamke ambaye ameolewa na mlevi. Maana unategemea, unaangalia akiingia ndani kama amelewa, kitu cha kwanza afute.
Sana.
Ukumbuke kwamba nini choo kidogo chake pia huwa kina harufu mbaya zaidi.
Sana.
Unaambiwa ni nyumba kama hiyo inakuwa ina mtihani sana.
Sana, ina mtihani sana.
Mara umeingia mwanamke amepigwa, lakini utakuta ako hapo hapo hataki kuondoka.
Na unajua sasa mtu akishaingia, mtu ameingia mlevi pale, anaweza akakupiga na akakuumiza tu. Unaona? Sasa unakuta kuna sababu kama hizi mwanamke anaweza kuwa ameolewa na akaenda akazikuta, ambazo yani hazivumiliki kusema kweli. Unakuta hazivumiliki. Kuna zile ambazo zinavumilika ambazo ni za hali ya kawaida tu. Mnaweza mkakaa chini mkasaidiana nyinyi kama wanandoa wawili na mkaendelea na ndoa yenu. Lakini kuna mambo mengine unakuta haifa hazivumiliki. Mume ni jambazi, usikie kapigwa huko, ameingia ndani ya nyumba, mnakuja mnashikwa wote.
Ndo hapo.
Si ni aibu hiyo?
Ambao wewe mume ni jambazi na unajua. Na cha kushangaza unajua wengine ndio waume zao ni jambazi lakini wanawastiri.
Wengine wanawastiri jambazi.
Haezi kuambia kwamba mume wangu yuko hivi na hivi. Mpaka siku unashikwa unaulizwa wewe hivi hukujua mume wako ni jambazi.
Hebu niambie utasemaje pale? Kwa hiyo hali kama hizi yani unakuta saa nyingine unakuta hazivumiliki.
Ndio.
Ndio pale unakuta saa nyingine mwanamke anadai talaka yake. Yeye mwenyewe anasema mimi simtaki mume huyu jamani. Unaona? Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye atakaye kuwa ameolewa, baada ya muda tu ukaja ukamkuta mwanamke huyu anamwambia mume wake ni amwache, yani unakuta kuna sababu, yani unakuta kama hizi ambazo hazivumiliki ndani ya nyumba. Kwa hiyo mwanamke huyu hapa sasa kuna talaka ambayo inaitwa talaqul khul'i. Talaqul khul'i, kitu ambacho huyu mwanamke atakachofanya sasa pale, ikiwa zile hali zimemshinda kabisa kutokana na hukumu na sheria za dini, haiwezekani kuvumilia mwanamke huyu, basi utakuta mwanamke huyu inabidi afanye kitendo kinachoitwa atoe talaka, inaitwa talaqul khul'i. Talaqul khul'i hii mwanamke yeye mwenyewe ndio itabidi atoe katika mahari yake ampatie mume, ndio ili mwanaume aweze kumwacha.
Sasa hiki kitendo cha mwanamke kutoa mahari yake na kumpatia mume, ile inaitwa talaqul khul'i. Ama ikiwa si mahari, chochote kile anaweza akampatia, kwamba mimi bwana mwenzangu, mimi kwa hali kama hizi sitaweza kuvumilia, na kufikia hapa hukumu na sheria za dini mimi zinaniruhusu nifanye jambo fulani ili tuweze kuachana tu kwa wema, kwa sababu mimi hapa ni mswalihina, ni mwanamke ambaye ni mwema, nimejituliza, sina shida, lakini kwa tabia zako ulizokuwa nazo, mimi kusema kweli hapo hatutaendana sawa. Kwa hiyo mwanamke huyu anaweza akatoa mahari yake na akampatia mume, na ikawa yule mwanamume sasa pale katika hukumu na sheria anakubalika kumpatia huyu mwanamke nini, talaka pale. Ama kama si mahari, basi anaweza akatoa tu kitu chochote kile katika gharama nyingine iliyokuwa tu ya nje iliyokuwa si mahari, na akampatia mume ili yule mume aweze kumwacha. Kwa hiyo hii inaitwa twalaku la khul'i. Mwanamke tu mwenyewe ameamua kwamba simtaki huyu mume, na ili niweze kuondoka katika hii mikono yake, basi afanye kitendo hiki cha yeye kutoa kitu na akampatia yule mume, ndio ili yule mume aweze kumwacha, ama mahari yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio twalaku la khul'i.
Maana utakuta wanakwambia ukiona mwanamke amevumilia sana, jua amevumilia vya kutosha.
Sana amevumilia.
Ni kwamba saa zingine ukimpush, yani ukimsukuma zaidi, hufika mahali akachoka. Na siku atachoka kama Wakenya wanavyokuambia kwamba punda naye huwa anachoka.
Atachoka, naam. Anachoka kabisa, anachoka.
Sasa huenda labda yule mwanamke ameona ilipofikia sasa, nisipojiangalia mwisho nitaisha. Hapo utakuta wanawake wengi mara pressure zimewapanda, mara mtu sijui ameshikwa na ugonjwa gani, kwa sababu ya yale mawazo.
Kabisa. Yalokuwa nayo.
Naam. Mm.
Sawa. Kwa hiyo sasa unakuta kitendo kama hicho, sasa inabidi huyu mwanamke afanye vitu kama hivyo.
Mm.
Hiyo ndio inaitwa talaqul khula. Kwa sababu sasa unakuta yani yule mwanamke pale anaishi kwenye ile nyumba lakini kwa madhila.
Mm.
Yani hana utulivu katika ndoa yake. Hata kama ni kuvumilia, unakuta amevumilia mpaka amefika mwisho. Ama vile tu ghafla alivyoingia akaona la haula wala quwata, kumbe nimeingia mahala sipo. Basi pale pale kwa haraka mwanamke yule akaamua kujiengua kutokana na hiyo hali. Akaamua kwamba mimi sitakubali tena kuishi na huyu mwanaume. Basi na maana pale inabidi afanye kitendo cha talaqul khul'i kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe waangalifu sana. Kijana anapokuja kuchumbia ndani ya nyumba, kumchumbia msichana, basi si vibaya mle wazazi wakajua kwamba huyu kijana anafanya kazi gani. Na hata wewe mwenyewe unatakiwa uwe mwangalifu. Yaani unakuta kwa sababu unakuta vijana wengi sasa hivi wanaoana kwenye mitandao. Yaani mtu unamkuta anampenda mtu lakini hajui anafanyaje, na unajua siku zote mtu hawezi kujitangaza kwa ubaya. Siku zote mtu anajitangaza kwa uzuri. Sasa ule ubaya wake anakuwa anauficha. Katika kule kuuficha, wakati atakapokuwa ameshamuingiza yule mtu ndani pale, sasa ndio unakuta sasa anakuja kuyaona yale mambo ambayo ndio yako pale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo huyu mwanamke hukumu na sheria hazijamfunga vile kwamba eti lazima tu atakapo ndani ya nyumba. Jamani, mtu mlevi akija akimpiga akimuua, sasa hapo atakuwa wazazi wamepata hasara.
Hapo sasa.
Mtu ni mzinifu kamtia maradhi. Hebu niambie sasa upate maradhi, labda kuna maradhi yale unaambiwa kuna sijui hiyo ukimwi, kuna mengine maradhi ya zinaa yale sijui ndio kina gonoria, vitu gani, maradhi kama hayo.
Naam.
Mwanamke kama huyu apate, alafu tena aende na stara yake kwenda kuangalia kwenye sijui ni hospitali, kwenye zile dawa za HIV, asimame pale amepanga foleni.
Jamani.
Hichi kitendo cha aibu kweli jamani.
Ah.
Hiki ni kitendo cha aibu kwa sababu mna stara yako, alafu mwanamke unakwenda pale unapanga foleni kwa ajili ya dawa za HIV.
Yaani ukiangalia mtu ana majuba yake amevaa niqab vizuri, amevaa vizuri, soksi zake amevaa, maskini ukifika yahe anaenda kuitisha dawa za ARVs.
Ehe. Kabisa. Dawa.
Hata kama wanakwambia ukimwi ni ugonjwa kama ugonjwa, lakini ukiangalia kwa hadhi yake aliyojiwekea yule mwanamke ni vitu viwili tofauti.
Ugonjwa mwingine lakini
Na ukiangalia alitegemea, ndo kama unaambiwa yeye alimuomba Mwenyezi Mungu nipe mume mwema.
tofauti, naam. Naam.
Na unaambiwa saa ingine mitihani huja kitofauti. Ndio hivyo akapata naye mume naye ni mzinifu.
Kabisa. Ni mzinifu. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi ndio pale sasa kuna ile aya nilikuwa nimetangulia mwanzo nikasema kwenye hii aya ya Suratul Bakara ambayo ilikuwa ni aya ya 229.
Eh. Mm. Mm.
Nikasema kuna kipengele cha nyuma sitaki malizia, tutakuja kukizungumzia katika hii talaka. Na ndo katika talaka hii. Yaani tusije tukasema kwamba ni mambo ambayo watu tunajiwekelea tu, hapana. Ni mambo hata Mwenyezi Mungu pia mwenyewe ametamka. Unaona, Mwenyezi Mungu katika hii aya tukasema kwamba ile kujikomboa Kujikombolea nacho, ni mwanamke atoe kitu ajikombolee kwa mwanaume. Hii ndiyo na hapo mwanaume pale atakapopatiwa basi aweze kumwacha huyu mwanamke. Unaona? Kwa hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Katika kule kutoa kitu kujikombolea, ndio ile tumesema mahari, ama atoe gharama zingine zozote ambazo mwanamume aweze kumwacha, kwa sababu ile ndani ya nyumba tena kumekuwa tena hakukaliki pale kwenye ile nyumba. Mwanamke na stara yake kwa mwanamume kama huyu unakuta yani katika hukumu na sheria za dini hazijamfunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika hii aya tukiangalia kwenye kile kipengele cha mwisho, mwanamke ana uwezo wa kutoa kitu na kujikombolea kwa mwanaume ili aweze kutoka katika ile mikono iliyokuwa ni ya hatari na aende katika mikono iliyokuwa ni salama. Kwa hiyo hapa sisi wanawake hatujafungwa, tuna uwezo, na katika aya kama hii ni lazima tunatakikana tufuate hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kutoka katika mikono iliyokuwa si salama, katika nyumba zilizokuwa si salama, kwa ajili ya kuweza kujistiri sisi wenyewe kutokana na nini, na yale madhila ambayo mwanamke anayapata pale ndani. Kwa hiyo mtu anatakiwa tuangalie mwanamke, tusikae tukajiumiza ndani ya ndoa, tusikae tukasema kwamba tunazidi kuvumilia. Utajikuta wewe unakuja kupata madhila ndani ya nyumba, ima uje ufe tu bure ndani ya nyumba, ama ujikute tu wewe mwenyewe kwa yale madhila utakuja kujua wewe mwenyewe pale ndani, ama vile vile utakuja kujikuta umeenda kuwekwa katika sehemu ambayo hukutarajia kukaa. Kwa hiyo kutokana na madhila kama haya, mwanamke ikiwa kuna uwezekano katika dini uwezekano upo wa kuweza kujiangua kutoka katika ile sehemu, basi wewe toa mahari yako mpatie mwanaume na muachane tu kwa usalama. Kwa mwenzangu, mimi kutokana na hali ulizokuwa nazo mimi sitaweza kuvumilia. Katafute mwanamke ambaye atakayeweza kuvumilia katika hizo hali zako. Utampatia katika mahari yako, ama utatafuta gharama nyingine na utampatia huyu mwanaume. Na mwanaume usije ukasema kwamba unamkomoa. Hakuna kukomoana hapa. Unajua wanaume wengine wanasema kwamba wanakomoa mwanamke. Unamkuta mwanamke yule amesema kwamba mimi nataka, kwa sababu kuna kitu natakiwa umpatie, anaweza kukutajia labda kitu, yani yeye mwanaume anakuambia mimi hapa sitakupata talaka mpaka unipatie gharama kiasi fulani, ambayo anajua kwamba mwanamke hataweza kuavoid hii kitu. Kwa hiyo anakupatia ni gharama nyingi ndio ili yani ushindwe kuichukua ile talaka, uendelee kukaa pale. Ujue mwanaume ukifanya kitendo kama hicho utakuwa umeenda kinyume na hukumu na sheria za dini. Mbona unampatia gharama za juu eti ili usije ukampatia hiyo talaka? Hatujaambiwa tufanye hivyo. Midamu wake ile ameshaamua kwamba atakupa hiki na atoke hapo, basi usimfunge, kwa sababu kutokumpatia kwako hiyo talaka unaona kwamba nitakuwa nimemuweza. Hataweza kuolewa na mwanamume mwingine mpaka mimi niwe nimempa talaka. Na yeye ameamua kuinunua ile talaka, basi mpatie, ndio ili kila mtu abaki na amani. Wewe ukae na tabia zako na yeye akae katika amani. Kwa hiyo tusikomoane pale. Midamu kitu kama hicho kipo na hukumu na sheria za dini zipo na Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi, mwanamke anaweza akajikomboa kutokana na hilo. Wanaume itabidi mkubali, kwa sababu mtu mwenzako hawezi na kuvumilia pale na akupatisha kujikomboa na hawezi kuondoka pale.
Mashallah, mashallah. Shukran sana ustadha kwa kuweza kutupa mawili matatu na kutuelimisha kuhusiana na hizo, kutuchanganulia hizo talaka mbili hizo.
Naam.
Natumai mpenzi mtazamaji atakuwa amezifahamu, maana najua ni wengi ambao pia hawafahamu. Na ni kama ulivyosema, na nadhani katika kipindi kilichopita tuliongea kuhusiana na adhabu ambayo mtu anapata mwanamke anapoitisha talaka, na naamini pasi na baya, na nadhani hilo umekuja ukaliongelea sasa hivi kwamba umeona labda kuna kitu fulani hakiwezekani, kuna kitu fulani hichi bana umeona kimefika mahali ambapo huwezi vumilia zaidi, inakupaswa uitishe nini?
Basi na baya.
Uitishe talaka, lakini na shuruti zake pia umetoa.
Na sharti zake.
Naam, shukran sana, shukran ustadha. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Sofia umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na aina nyinginezo za talaka ambazo ameweza kuzitaja. Na mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Ustadha Sofia ameweza kutuangazia aina nyinginezo za talaka na ambazo ameweza kuzichanganua kunradhi. Na katika hii awamu ya pili insha Allah ataenda kuangalia kuhusiana swala zima la talaqul mubaraat kama sijakosea, na uchanganuzi wake zaidi. Na tukirudi kwake tutaenda kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, bismillah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, karibu tena sana.
Shukran.
Na bila kupoteza muda, katika awamu yetu ya pili tutaongelea aina ya pili ya zile aina zingine tulizosema za talaka, ambayo ya kwanza tumeongelea kuhusiana na talaku la khul'i. Hii tumesema kwamba ni talaku ile ambaye mwanamke tu yeye mwenyewe ameamua kwamba hamtaki mume, lakini kwa sababu fulani.
Ndiyo.
Kwa sababu mtu tu huwezi kuolewa ulale uamke useme kwamba simtaki mume.
Useme sitaki, lazima una sababu mwafaka.
Ehe. Lazima kuwa kuna ina sababu muafaka, mashallah, ambazo zinakusababisha uweze kutaka hiyo talaka.
Ndiyo.
Na sasa wewe mwanamke ndio utatoa kitu ndio ile ule mume aweze kukuacha. Sasa hii talaka ya mubarat ambayo ni talaka ya aina nyingine ya pili, hii sasa ni mume na mke wote hamtakani.
Na.
Hii talakul mubaratu hii ni mume na mke wote hamtakani.
Ndiyo.
Sasa hapa ikiwa wote mtakani, ndio mnatakiwa mfanye kitu kinachoitwa kile kitu mtakachokifanya hapo itakuwa ndio mnaita hapa mmeachana kwa talaka, inaitwa mubaratu. Unaona? Sasa hebu kabla tuelezie zaidi hapo kiakili tu, Haifa, ni vipi mume na mke wote muoane, yani harusi iandaliwe kwanza, posa itolewe, mahari itolewe, iandaliwe harusi, muoane. Mkishafika pale ndani, kila mtu akimwangalia mwenzake anaona mume aone kwamba mimi wewe sikutaki, mke naye aone kwamba mimi pia wewe mume sikutaki.
Ndiyo.
Tukiangalia kiakili hapa ni kwa nini?
Haiingiliani. Mimi nikiangalia naona kama haiingiliani. Maana nyote mtakuwa mlikubaliana. Maana kama ni kuridhia, mmoja angesema mimi sijaridhika na wewe. Ndo angalau ungesema au mtu mmoja upande mmoja, lakini inakuwaje nyote wawili ndani ya ndoa hamutakani?
Msitakane. Mimi labda kuna kitu kimoja katika sababu za kiakili tukiangalia, kuna kitu kimoja unajua, sasa hivi unaona huu wakati wetu si kama wakati wa zamani.
Naam.
Zamani mtu ilikuwa haolewi ama haowi mpaka yani wazazi ndo wanakuwa wanaenda kumchagulia yule kijana mke, unaona eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Na wazazi hawa wanapokuwa kwenda kumchagulia kijana mtoto wao mke, unakuta wanaangalia kwanza ile familia ikoje, msichana alikuwaje. Sasa unakuta msichana yule labda tangu zamani alivyozaliwa akakua mpaka alivyokuja kuwa mkubwa, walimsoma wale wazazi, wakaona kwamba huyu msichana atakuja kuweza kuja kuoana na mtoto wangu, mimi naweza nikamchumbilia mwanangu pale na akaweza kuoana naye.
Naam.
Unaona, sasa maisha ya zamani si kama sasa hivi, unanielewa? Sijui sasa hivi unakuta mambo haya ni tofauti. Mtu anaweza kukwambia oaneni tu. Unakuta mume na mke wote wenyewe kwanza, kila mtu labda alikuwa yuko na maisha yake kule nje. Ilikuwa unajua mwanamke akitembea, msichana sasa hivi akitembea kule nje, naye pia anaangalia, na kijana pia vile vile pia naye akitembea kule nje pia naye pia anafanyaje, anaangalia. Alafu unakuja kukuta kuna wazazi wengine wanamchagulia mtoto wao mke wa kumwoa, alafu mnakutanisha, mnaambia oaneni, mapenzi yatakuja baadaye. Umenielewa sijui hapo?
Ndiyo.
Yaani kijana katafutiwa mke, msichana katafutiwa mume, yaani walikuwa hata hawajuani, wakakutanishwa katika siku hiyo moja, kisha wakaambiwa oaneni, mtakuja mapenzi yatakuja baadaye.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Baadaye. Naam.
Hivi kiakili kweli hapa hiyo mapenzi yatakuja baadaye? Kuna mapenzi kweli pale anaweza yakaja wewe baadaye?
Huenda kama yeye kama alikuwa ameridhia, labda awe aseme umelazimishwa, ile umesema kwamba maana unajua ustadha, kuna mwingine anakubali mimi nichagulie, alafu kuna mwingine akishakutana na maana huwezi tu ona na mtu ambaye hata sura hujamuona.
Ehe.
Maana kuna ule labda atasema mimi ndio, mimi sawa, nimekubali mnichagulie, lakini lazima nimuone mke mwenyewe yupo vipi na huyu mume yuko vipi.
Yupo vipi?
Kama nimeridhika kuona na yeye wala, lakini kwanza nafaa kujua hii tabia ya familia yake ni vipi, kwa sababu lazima uangalie pia anatoka sehemu gani.
Yuko vipi?
Maana usipoangalia anatoka sehemu gani, lazima uweze jua katika ile familia huyu alikuwa na tabia gani.
Naam, kitu kama hicho. Naam.
Maana anakwambia unapooana ama mnapokuwa ndoa watu wawili, hapo ndo utajua tabia ya mwenzako ni gani, kuliko ile kusema hata hawa wanaopendana nje ya ndoa ufikia wanakwambia mapenzi ya sawa, mmependana nje ya ndoa, lakini pale mkiingia katika ndoa nini hubadilika?
Gani kabisa?
Kwa sababu utakuta baada katika kabla ya ndoa labda utakuta mume alizoea kumpeleka mke ama nje alivyokuwa kabla hajamuoa, kumpeleka out, kumnunulia atakacho.
Ndo hapo sasa.
Mke akisema Nataka hiki, anampa.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia fika ya kwamba akifika katika ndoa huwa nadhani haya mambo huwa yanabadilika. Watu hawatoki kama vile walivyokuwa wanatoka.
Mhm. Mhm.
Majukumu ni kama pia huwa yamezidi zaidi, maana unategemea wewe hapo nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sasa mi naona kimantiki, nikiangalia ustadha, ni kwamba saa zingine nadhani ukiangalia upande wa kuchokana, kwa sababu wanachokana sababu mtu akishaangalia tabia ya huyu mimi siiwezi, labda washaanza kusomana tabia ndani ya ndoa, kwa sababu nje ya ndoa huwezi msoma mwenzio, hauishi na yeye nyumba moja, mpaka uishi na yeye ndo mjue kondoo, ndo ujue ngozi ya kondoo inakaaje ndani, lazima hii ya nje inyolewe.
Mhm. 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 Ni kweli. Pamoja ndio ujue tabia yake. Ni kweli. Inyolewe ndio ujue ndani kuna kaaje.
Naam. Ehe.
Ni kweli labda hiyo inaweza ikawa ni moja miongoni mwa hizo sababu, lakini sasa hiyo yako ulioitoa ni mmeshaishi, ukaja ukaangalia mwanzo ulivyokuwa uko naye kabla haja kuoa, alikuwa akikutoa out akikuonyesha vitu vizuri vizuri kule alivyokuja kukuoa ikawa hakupati hivyo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Lakini sasa mimi tunayeangalia hapa ni ile tu umeolewa, unaona, unaangalia, nimeambiwa kwamba mapenzi yatakuja baadaye. Unajua saa nyingine
Naam.
saa nyingine unakuta mtu labda amekaa, labda amesubiri kuolewa, alafu tena akatokea tu mume, mkaambiwa tu we muoe ama olewa tu na huyu, mapenzi yatakuja baadaye.
Naam. Ndiyo.
Lakini unajua mimi nikikwambia hivyo, unajua kuna hivyo vitu vipo ni sasa hivi, lakini kuna hivyo vitu vipo, na unakuta kitu hiki kinatokea wakati gani?
Ndiyo. Vinafanyika.
Unakuta kuna vijana ambao wao wametulia, sijui unanielewa.
Ndiyo.
Si vijana wote wanakuwa ni wenye kuhangaika hangaika huko nje.
Kweli.
Kuna wale vijana ambao wametulia, alafu sasa kuna wale wasichana ambao pia wametulia, ama kuna wasichana ambao hawajatulia pia vile vile.
Naam.
Hizi aina zote zipo kwa vijana na kwa wasichana. Sasa unamkuta kijana mwingine yeye si wa kurukaruka, lakini akaletewa mwanamke, unaona, akaletewa mwanamke pale ndani. Huyu mwanamke alioletwa pale ndani ikawa labda tabia zake tofauti. Huyu mwanamume tabia yake katulia, huyu mwanamke tabia yake haijatulia. Na huyu mwanamke akija akiangalia tabia za huyu mume anaona kwamba huyu hatutapelekana na yeye. Na huyu mwanamume akija kiangalia huyu mwanamke hapa ndani atakuja kuona kwamba tabia zake hatutapelekana na yeye. Hapo ndo unakuta sasa mtafaruku wa yale mapenzi mlioambiwa kwamba mtakwenda yatakuja mapenzi baadaye, unakuja kukuta hakuna mapenzi, kwa sababu wao tabia zao zote ziko tofauti, haziendani.
Haziendani.
Pamoja na kwamba hawa watu wanaweza wakaoana na wanaweza wakatulia, lakini katika tabia unakuta watu hawajaridhiana hapa. Huyu akimwangalia huyu mwanamke labda ni mwanamke siku moja tu kashalala naye pale, baada ya siku mbili tatu, mwanamke huyu labda alikuwa yuko na tabia yani haoni haya. Unajua kuna wanawake wengine hawaoni haya, yani bado wako na wale watu wao wa nje ambao namba zao za simu bado mwanamke yule yuko nayo. Amelala na mume wake usiku na ukamkuta mwanamke yule anategea mwenzake amelala, eti anamwona kwamba amelala, alafu anafanyeje? Unamkuta mwanamke huyu anampigia kijana, yani kimada wake wa nje simu usiku akiongea naye, na ile hali yuko na mume pale ndani ya chumba, amelala naye kitanda kimoja akiongea naye. Huyu mwanaume kweli unafikiri atajisikiaje?
Vibaya sana.
Atakubaliana na hizo tabia? Ndio pale naposema tukisema kwamba waneni mapenzi yaje baadaye, unakuja kukuta yani hakuna mapenzi pale ndani, kuna chuki. Kwa sababu huyu mwanamke usikute labda alikuwa ni mwanamke ambaye tabia kama hizi, mwenzake kalala, yeye anapigia simu wanaume wengine wa nje ambao waliokuwa ni watu wake. Huyu unakuta bado hajamaliza. Unaona, tukisema hajamaliza ni mwanamke ambaye yule alikuwa ni kiruka njia, hajamalizana na wale kule, mume amekuja, mwanangu naomba basi utulie, mume ndo huyu, huyu kijana ni kijana mzuri, usijali kijana wangu, hata msichana wangu pia ni mzuri. Unaona, oaneni tu baba, mapenzi yatakuja.
Kila mtu anaficha makucha mwenzie.
Kila mtu anaficha makucha ya mtoto wake. Oaneni tu baba, mapenzi yatakuja baadaye. Lakini ukija ukiingia pale ndani ya nyumba hakuna mapenzi isipokuwa tu ni maudhi. Mwanamke yule unakuta ndo anamfanyia yule mwana kijana wa watu maskini, kijana ambaye aliamua kwa wazazi wake kwamba nitafutieni, lakini labda yule mwanamke yule mama ambaye ndo binti yake mwenye tabia hizo alikuwa akimficha na akiwasifia huko watu kwamba mtoto wangu mimi niko na msichana, tabia zake ni nzuri, yuko hivi na hivi, alafu kumbe zile tabia sizo. Akija akiingizwa pale ndani unamkuta msichana huyu ndo tabia kama hizo, na mume wako pale ndani ya chumba kalala naye, anakuja anawasiliana na watu wengine huko nje. Haya mambo Haifa yapo. Yapo. Msichana anaongea na mwana kijana wa nje usiku pale kalala, amelala huyu, achana na huyu lili bwege ili, unasikia?
Bwege huyu.
Achana na hili bwege lishalala hapa saa hizi.
Ndio, ukiangalia kuna filamu nyingi ambazo zinaongelea tabia kama hizo na ni tabia ambazo zinatokea.
Unaona? Zipo zinatokea, mimi nakwambia zipo. Mtu anamuita mume wake bwege, kishalala huyu bwege wetu, ongea bwana sisi. Kwa maskini mwenzake yeye hajalala, anakusikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niambie mapenzi yatapatikana wapi?
Hayawezi.
Hayawezi. Vitu kama hivi ni vitu ambavyo tofauti. Mwanaume yeye hawezi kuvumilia kabisa uchafu kama ule. Yeye mke kishamuoa yuko naye ndani, alafu mwanamke anakuja anafanya vitu kama hivyo, kweli atavumilia vipi huyu? Haya, huo ni mfano wa mwanamke. Kwa mfano wa huyu mwanaume naye pia anaweza kawa pia mwanamume naye ni mbaya, mwanamke labda akawa ni mzuri, mwanamke mashaallah, akaja akaambiwa labda alikuwa amekaa amejistiri vizuri, akaja akapata mume, naye ule mume kumbe naye yuko na tabia zake ambazo ni ovu, watu walikuwa hawazijui, kaficha makucha yake.
Mtihani.
Akiingia pale ndani ya nyumba pia ni hivyo hivyo, akilala usiku yule mwanamke kumbe wakati alivyokuwa akuwa amemaliza naye pia kule nje. Wasichana wale ambao walikuwa nao kule nje kwa bado hawajamalizana nao. Sasa unamkuta mwanamume huyu amelala na mke wake pale pembeni, bado anachati na wanawake wengine kule nje. Ndio pale unakuja kukuta mwanamke huyu akija akishika simu ya mume wake, unakuta watu wengine wanapata mapresha. Usifikirie pressure zile zinapatikana tu hivi bure bure kwa mambo kama haya. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya watu wakiolewa katika maharusi, kuna ile watu wanatuona kitchen mada, wanaitwa kitchen mada ama kitchen party.
Kitchen party.
Unapewa onyo, unaambiwa binti unaolewa, lakini ukifika kule kwa mumeo na kuomba ukae mbali na simu ya mumeo. Unaambiwa maneno hayo, kaa mbali na simu ya mumeo, kwa sababu unaweza ukakuta mume wako labda kuna message ukaja ukazikuta labda haujazipenda wewe kijana, mpaka ukaamua kutoka kule katika ujana ukaamua uoe umweke mwanamke ndani.
Mumeo.
Kwa nini unakuwa unashika tabia bado za kule nje? Unaambiwa utakapooa unatakiwa ubadilike. Wale marafiki wako uliokuwa nao pale mwanzo unatakiwa uachane nao, utafute marafiki ambao wanaendana na ule wakati wako uliokuwa nao umeingia sasa hivi hapa. Na ikiwa bado utakuwa na hizo tabia, ndio pale utakuja kujikuta una chati, uko ndani umelala na mke wako pale, unaongea pia na vile vile kitendo hiki ambacho anafanya mwanamke, hata mwanaume pia anaweza akakifanya. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja pale utakuta yani haridhiki na tabia za mwenzake. Kila mmoja pale utakuta haridhiki na tabia za mwenzake. Mimi nimeolewa na wewe nikijua kwamba ni mtu ambaye ni mzuri, tunaweza tukakaa tukatunza hii ndoa yetu, lakini kumbe una tabia fulani. Kwa hiyo pale unakuja kukuta yani wote sasa hawatakani. Mimi sikutaki sasa kuvumilia tabia kama hizo. Wewe mimi utalalaje na mimi kitanda kimoja, alafu unawasiliana na wanaume wako wa nje? Na upia mimi pia siwezi kuvumilia. Utalalaje na mimi tena unaendelea kuongea na wanawake wako huko nje? Akati mimi unaona, kwa hapa inakuwa sitomfahamiana.
Naam.
Mapenzi yako wapi hapa tena?
Hamna.
Hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi kabisa. Kwa hiyo kwa jambo kama hili ndio unakuta sasa hapa, ikiwa wote nyinyi wawili hamtakani, wote wawili, mume hamtaki mke, mke hamtaki mume. Kwa hiyo hapa kunatakikana kufanyike kitu ili kitakachofanyika hapa ndio inaitwa sasa twalakul mubaratu. Na kitu chenyewe sasa hapa, ikiwa wote hamtakani, basi ni mahari tu irudishwe. Hilo tu, hakuna kitu kingine. Ile ya kwanza tusema mahari ama kitu kingine, kwa sababu ni mke alikuwa amemkataa mume.
Ndio.
Unaona?
Lakini hiyo wamekataana.
Sasa hiyo ni wote wawili wamekatana, na kilichowaunganisha pale mtu mpaka aje aoane si ni ndoa na mahari lilitolewa, basi hii ni mahari tu irudishwe. Hivyo tu. Mahari irudishwe na ndoa hiyo imekufia hapo. Kila mtu ashike ustaarabu wake, kwa sababu pale haitawezekana watu wawili ambao hawaendani wakae sehemu moja. Kila mtu unajua tu anaambiwa wafali wawili hawakai zizi moja, watapigana tu. Hiyo mapenzi iko wapi?
Kuna.
Hiyo ndoa iko wapi? Hakuna ndoa pale. Kwa hiyo tusije tukajikuta sisi wazazi sasa, tujikanye wazazi kama sisi, tusije tukasema kwamba eti oaneni na mapenzi yatakuja baadaye. Tuchunge hapa, yule msichana unayemkabidhi yule kijana, umemkabidhi kijana wa design gani? Ama yule kijana unamkabidhi mwanamke, unamkabidhi yule msichana wa namna gani? Kwa sababu tusipoangalia hapa, ndio mambo kama haya yatakuja kutokea. Mahari imetolewa, baada ya siku mbili tatu watu baada ile ndoa wote hawatakani, kila mmoja hamtaki mwenzake. Hebu niambie, ukiwaambia kwamba mapenzi yatakuja baadaye, mapenzi gani yatakaye kuja baadaye hapo? Kila mmoja hajamaliza kule nje, mume hajamaliza, mke hajamaliza, wakaenda wakakutana pale ndani.
Mtihani.
Ni mapenzi gani atakaye kuja pale? Kwa sababu kila mmoja anamkumbuka mtue wa nje, hakuna mapenzi pale. Kwa hiyo ikiwa kuna hali kama hizo, ndio inajitokeza hii talaka inaitwa talakul mubarat. Wote wawili watakani, mahari irudishwe, basi watu wanasema, watu wengine kusema kushne babuji, imekwisha hivyo.
Naam.
Kila mtu ashike ustaarabu wake.
Naam, naam, hakika. Maana ni mitihani ambao tunapitia, ni mitihani ambao wengi wanapitia, na kulichanganua swala hili angalau kuna mtu amefahamu nini maana ya talakul mubarat na ile nyingine ya talakul khuli.
Naam. Naam.
Kiarabu nacho bwana, kuna walozaliwa Waarabu alafu
Ni mazoezi.
shukran sana ustadha, shukran sana, maana nadhani ni mengi. Na tukimalizia malizia katika nini yetu ya kipindi hiki insha Allah, kwa nini katika karne ya sasa hivi unavyoangalia sasa hii haswa, nadhani nimeangalia nikitazamia video nyingi katika mitandao, ukiangalia sehemu kama Tanzania kuna wanawake sasa hivi wakipewa talaka wanasherehekea, yaani wanawaneka kabisa mpaka ngoma, mtu anasherehekea kwamba mimi nimetalikiwa.
Naam. Naam. Nimeachwa. Labda moja katika vitu hivi viwili. Huenda huyu mwanamke mpaka apige ngoma asherekee, huyu mwanamke usikute ni mwanamke ambaye, unajua kuna wale wanawake ambao tunawaita kwamba ni shindikana. Umeshawahi kusikia hiyo?
Ndiyo.
Mwanamke anaitwa mwanamke shindikana. Yaani shindikana ni mwanamke ambaye hawezi kukaa ndani ya ndoa yake. Ameshazoea yeye kurukaruka njia huko. Sasa utakapomweka pale ndani ya nyumba, ina maana kwamba itabidi abaki na yeye mmoja, na yeye ni mwanamke shindikana ambaye hajazoea kukaa na mtu mmoja. Kwa hiyo mwanamke kama yule ana watu wake kule nje, wenzake ambao ni grupu la shindikana. Wakati atakapokuja kuwashwa, wenzake si watakuwa wamesherekea, wanafurahi kwamba anarudi katika grupu letu. Ndio pale unakuja kukuta wale wanawake unakuta wanaweka ngoma pale wanasherekea kwa kuwa umeachwa ama nimeachwa, nimerudi katika hali yangu ya zamani niliyokuwa nayo. Kufungwa fungwa nitafungwa fungwa kwa kazi gani? Kwa hiyo kama mwanamke kama huyu ambaye ni mwanamke shindikana, ni mwanamke kiruka njia, atakapokuwa ameolewa baada ya muda yeye hajazoea maisha yale, akaja akafanya vya kufanya, mwanamume akampatia talaka, mwanamke huyu kwa akili zake finyu unamkuta anafurahikia.
Kweli kweli kweli, ni mitihani sana.
Anafurahikia. Kwa hiyo ni wanawake wa design kama hiyo, shindikana ama viruka njia, washazoea. Hawajazoea kukaa mahali pamoja. Atakapowashwa lazima ataweka ngoma afurahikie, kwa sababu atarudi katika nyanja zake zile ambazo alikuwa amezizoea.
Naam, hakika. Shukran sana ustadha, shukran sana kwa kipindi hiki, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuwa na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ni furaha zaidi kwa wewe kuweza kutuelimisha zaidi sisi wanawake.
Shukran. Shukran.
Natumai wanawake viruka njia watatulia katika ndoa insha Allah.
Watatulia katika ndoa nayo.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sofia umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Kwa mimi nimeweza kufahamu talaka hizi nyinginezo ambazo mimi nilikuwa sifahamu, talaqul mubarat na talaqul khul'i nimeweza kuzifahamu, maana nilikuwa pia mimi sizifahamu kama zipo. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.